Alright, Two Wrong Podcast.
Podcast, he.
Hey bro, yani hawa wanasiasa wanatuchukulia aje by the way?
Tuchukulia kama sisi wajinga bwana.
Ah, Yani sijui kuna vitu zingine unajua na run channel ya news platform.
Hey.
Nasikiza vitu mpaka nasema kuna mama fulani jana akaniudhi.
Eh, bana.
Eh?
Mpaka serikali itapata laana bwana. Mpaka mama mzee
Uliona?
Akakuudhi.
Eh, Yani ah,
Eh bana. So stressing.
Mwingine anasema
Inahuzunisha. Anasema aje?
Tuwapige tuwaue.
Sisi tuliwe.
Mwingine akasema tuwapige marisasi kwa miguu.
Miguu.
Eh,
Eh bana. Risasi kwa miguu.
Na kuna uchungu, mtu kufa si lazima That ni kupige risasi kwa kichwa.
So ati.
We have that pain, ule uchungu wenye utahisi mpaka useme hey,
Kuna ile pain ya mwenye umemgonga, People watching, watu wenye wako karibu wanaangalia hivi, watu wenye kwa social media hivi.
hey. Yani unaona vitu zenye zina happen mpaka yani hata ile heartbreak ya mapenzi haikumi sana.
Hiyo nao sasa hiyo wafikiri mapenzi.
Juu unashangaa hey, kama mzazi amekaa na mtoto wake na risasi imemchukua, ni uchungu Gani wa mzazi anapata?
Imemchukua.
Alafu watu uko hapo ati mtu amekuacha ati umenuna.
Oh,
Really? Do you have sense?
Mapenzi iende bwana.
Ah, turudi kwa siasa bana.
Eh, bana.
Riggy G saa kwa majuu. Unasikia maneno?
Ako majuu.
Ah, mbaya sana.
Eh, watu ni kuomoka kuomoka.
Riggy G ako majuu bana. Unajua akiwa hapa, unajua venye alienda majuu watu tulilia. Alikuwa kaa baba yetu.
People cried. Watu walihuzunika.
Tulihuzunika sana. Eh, huyu mzee.
Unajua sasa okay, mtetezi wenu wewe ndo ulikuwa mtetezi wangu. From nini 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 ukaenda.
Eh bana.
Mi tabaki aje? Tabaki hivi nimehuzunika, sina nini nini, nikaa nimefiwa, lakini bado akaenda majuu.
Riggy G bana, tukiongea Riggy G yako majuu, ile kitu yenye inauma sana sana sisi tulikuwa tuna, unajua Kasonga alikuwa ametuzoea. Yule Kasonga kikama na vitu anabonga venye anabonga, tunangoja comeback kutoka kwa mzae Riggy G.
Si ndio? Eh.
Sasa sasa hii nani atatupia comeback? Hata ukiona Matiang'i ni muoga, Amecancel marally zake zenye alikuwa nazo kule, sijui ni Meru ama Embu wapi huko.
Ni muoga kabisa. Akiona risasi kwa mguu anaogopa.
Ule jamaa anakuanga na mamove deadly deadly. Uliziona? Zile za Matiang'i kunaendanga tu pole pole.
Hivi tu. Hivi tu. Hivi tu stingo tu deadly deadly. Nakwambia sasa sasa unaona hii time ya maandamano? Nakwambia hii maandamano imeleta vitu, imeleta lot of changes.
Change kama gani hiyo?
Kijana hajawahi enda shule lakini anajua meaning ya kuretaliate. Unasikia tu nini, si tulikuwa mboka nini, sijui kuretaliate.
Wanasema jamaa akiwa mabangi anakuanga educated. Lakini sasa ile moshi kipungua kakichwa ana realize ah, nani mimi jamaa shomoka.
Educated bana. Kizungu.
Unajua hii maandamano zinasaidia wasee sana. Unakumbuka last year Gen Z 2024? Kuna jamaa mrefu huyo Sasa aliomoka Ule Goliath wa huyu Brantley.
Mrefu. Goliath sijui nini. Bungoma ni ama
Kulitokea magoliath wawili, kuna mwenye aliforce issue mpaka ikajipa. Pia sisi hapa tutaforce.
Ikajipa. Lazima ijipe.
Hey, tutaforce by the way.
Bana, hii siasa bana, yani hii serikali.
Ile maandamano ikasaidia Brantley, aka sahii naona ako well off kabisa. Hii maandamano tena ikasaidia ule jamaa Retaliate. Nasikia account zake za tena, unakumbuka ile ya last year Badman, jamaa Mabadi So zile unajua kuna venye maandamano zinasaidia wasee kimaplani.
Badman. Alitokea Kuna venye zinasaidia kiplan.
Mimi nakuanga na mbogi fulani, unakumbuka ule mjunior huyu jamaa anapenda kutembelea hii studio yetu. Ananiambia, "Guy mkuu, uko na TV kwa nyumba ama nikulete?" Nikasema Nikasema ah, sina TV.
Oh, okay.
Akasema bana, maandamano inatusaidia, niko na stock ya ma TV chini ya bed.
Stock jana.
Maji. Alafu sasa kuna mtu mwingine anasema tu watu wanaluti wanatoka certain tribe.
Sasa unaona ile time sasa maandamano hivi. Natokea tu hivi, kijana ametoka tu lap moja mbili tatu. Akona Forza. Lap mbili tatu akona TV. Lap mbili tatu iPhone. Lap nini nini akona kofia.
Bana.
Lap nini akona nini.
Kofia pia unaipata kutumia kwa maandamano.
Maandamano unapata kofia hadi mask.
Bana, lakini tumepoteza watu mob.
Watu wengi.
Like mimi sijui hata kama we do sacrifice kwa kuna maaltar zingine kule hatutaki kujua venye ziko, but mbona usiketi tu chini ujue wenyewe hawa watu huyo wamemwaga damu nyingi sana.
Watoi wako na shida gani Watoi shwari?
Bana. Yani tuko bado tuko tunaomboleza wale watu walitutoa walikufa 2025. Tena unapata wale wa 2024 ni mob sana hata kuliko wale wa 2025 hii mwaka ni mob sana hata kuliko wa last year. So unajiuliza, guy, as a country tuna move wapi?
So unasikia hii lastly Sabasaba.
Bana.
Unasikia side za Ngong Road.
Hii bana.
Watu wangapi ndio walikufa huko?
Bana, sa niliona clip ingine, hey, lakini story ya news na ni inafanya mi naona vituko bana. So kulikuwa na jamaa pale, venye niliona in that clip very keenly, huyu wanasema wasee wa Masubaru, they were just shooting kwa estate.
Shooting
People are crying, hatuwezi cheza hii video hapa kwa sababu the regulations za YouTube ya regulations za YouTube hawapendi vitu kama hizo. Wanarusha ndani ya ma risasi wasee.
Risasi tu.
Si, ama tutorokee wapi?
Hey. Tuingie Canada ama tuende Ghana?
Hiyo mimi nikipata pesa,
Bro, mimi nakwambia mimi naona mimi naenda Ghana.
Mimi nitarelocate kutoka kwa hii dunia. Hata wacha tu naenda kuongea na Elon Musk, tujue hii Mars tunaweza ishi aje, kwa sababu earth imekuwa ngumu sana.
It's too hard.
Eh?
Ni ngumu sana.
Tujue hii earth tutaishi aje. Unajua earth imekuwa hard kabisa. Ukijaribu kuangalia, guy, hey.
Bro, sasa hata sisi siku hizi man, si una run channel ya nini?
Ya news bana. Naona vitu
Radio saa zingine hadi unaogopa post kitu hivi kidogo kidogo hivi tu.
Eh bana. Kwanza nikianzia tulikuwa na issue na finance bill. Nilikuelezea tulikuwa tunaenda town kushoot kitu fulani hapo like 3 weeks ago. Nikasema bana, nimechapa analyze ya finance bill, lakini naogopa kuproduce, naweza shikwa Yote.
bana. Dakika dakika hivi nini? Two Wrong Podcast, one wrong us. Ameenda.
Zile so
Umebaki one wrong.
Two Wrong Podcast mnapata watu walunga kwangu wawili, sasa ni mtu amekalia kakiti anawapigia mastori, unashangaa, na ule jamaa mwingine aliendanga wapi?
Mwenzetu.
Mimi bana
Unaona tu kwa comments tu.
Niliogopa.
Who is that guy? Alienda wapi?
Niliogopa ogopa kidogo, but as the time goes by nilikuja nikaipost, but it didn't work the way I expected much. Ndio nilimekwambia hizi ma YouTube zote nimezifanyanga optimization juzi.
Okay, hiyo channel yako ni jina Msee anaweza kuwa anaitamani.
News. By the way, kama bado umekaa job umechoka, ama unataka kujua ni update gani tumeikuachia nje, ukiingia pale kwa Imboko Network TV tunakuletea all inclusive ma shorts kibao, vile vitu zina kidogo kidogo, ma speeches za kuchekesha ziko pale. And guess what? Yeah, politics analysis. Unajua Kenya ni siasa. Kama hujui sahi Kenya siasa, wewe ujitayarishe tu, kwa sababu kutojua siasa ilifanya tukachagua mtu mwingine mwenye alitufanya maneno bana.
Saa hii nakwambia hata shosho mzee lazima anataka kujua nini kinaendelea siasa. Nakwambia anakuhesabia, anakuambia sasa hata mtoto wangu anaongea mpaka unasikia tu machozi tu. Anakuambia time ya Moi, time ya Kibaki, time ya Kenyatta, time ya Uhuru kulikuwa hivi na hivi. Hatujaiona vitu kama hizi zinaendelea. Sasa hivi ni mpaka hata mzee tu akiongea tu hivi tu, yani kuna ile uchungu utasikizia tu kwa moyo tu nini, enyewe inahuzunisha. Tunaelekea wapi?
Tunaelekea place ingine funny sana. So unajua like saa itabidi tulete tu watu updates, watu wajue what's happening and hii Two Wrong Podcast hatutakuwa tunakaa muda mrefu tukiweka watu nje, tutakuwa tunaangalia trendings in all and all worlds, kule TikTok, kule wapi wapi wapi. Sasa wewe using'ang'ane kwenda TikTok, tuachie kazi, tutakuwa Tunakuletea all the trends, politics, Everywhere we do what?
Kazi.
Educate, entertain, inform more so. Eh?
Hapa tu ndipo utapata mahuzuri Two Wrong Podcast.
Hapo ndipo Kabisa.
Na kama una watch na hujui subscribe, Please, please, click.
Kabisa. Kale kakitu Kanapita, click.
Kengele, finya hiyo kengele.
Wacha Tufinye pamoja. Tak, nimekafinya. Finya pale nawe pia.
Upate notification.
Okay, so as we go out, tumekuwa tu tunashangaa hao wanasiasa wanachukuliaje? Bado hatujapata the real Solution on that.
Solution.
Na tutakuja kesho, tutakuwa with another inclusive episode of which we shall do deeply, tuangalie since maandamano ilianza, trending zote mpaka place tuko sasa, unajua kumetulia. Na kama ungali uko na questions, unaweza drop pale in comment section that we shall include them. The question is, you can also help us to give us the answer. The question is, hawa wanasiasa huwa wanatuchukulia aje? Are we not human being? Tunakuanga binadamu wakija kutuomba kura ama aje? Kwa sababu we things is not good at all.
Bro, as we sign out, kitu kingine imeniogopesha ni mpaka wanyama wanakasirika. Hey, wanyama. Unajua, si uliona ile video fulani hivi, umeiona asubuhi, ile ya mbwa sijui nini akitoa nini akihojiwa? Hata monkey siku hizi zinaongea bana, juu zile penye zimefinyiliwa zinajaribu kutetea haki ya watu.
Sana.
Nakwambia hii siasa imeleta vitu mingi mingi.
We are out.
We are out.
We are Coming in the next exclusive. Hii ilikuwa kaka introduction. Zenyewe zinakuja in.